Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia pia kukutana katika ukurasa wangu wa YouTube ni Dr. SHARiFU SHARiFU Tiba Asili Tanzania. Basi nitakuwa nawaleteni masomo mbalimbali, namna gani ya kutibu magonjwa, namna gani ya kuondosha magonjwa, ili mjue dokta anatibu magonjwa mbalimbali. Sasa nimeona sasa hivi nitakuwa naleta elimu ya kutibu magonjwa mbalimbali katika mwili wa mwanadamu ili mwanadamu aweze kuwa katika hali yake nzuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipa elimu kubwa ya kuweza kujua magonjwa mbalimbali na kuweza kujua dawa mbalimbali. Sasa kaa tayari, kama una rafiki yako ana matatizo mbalimbali, mwambie na yeye awahi kusubscribe channel yangu hii na aweze kujiunga moja kwa moja, na atapata faida na mtajua natibu magonjwa ya namna gani. Sasa nitakuwa nakuelezea, nakupa njia ya kufanya, pia unajifanyia. Basi ukiona amekuzidi, basi nione, fika ofisini kwangu maeneo ya Mwanza pale National au Dar es Salaam maeneo ya Banana. Basi namba zangu utaziona hapo chini, pia nakutajia. Utaandika 0745382890. Pia utaandika nyingine hapo 0657861428. Dr. SHARiFU SHARiFU. Haya, nisikilize vizuri. Dawa ya kutibu mtu aliyevimba mwili ukavimba ukatuna. Unaweza ukashangaa mtu kavimba mwili miguu, kavimba mwili mguu, mikono, tumbo, sehemu za zote, lakini yule mtu aliyevimba mwilini mwake basi asikie maumivu wala hasikii chochote kinamuuma, lakini mwili umetuna, umevimba kabisa mwili wote na hasikii kitu kinamuuma. Sasa kitu cha kufanya namba moja, akatafute majani ya ndizi. Majani ya ndizi ni yale majani unakuta yako juu ya kwenye mgomba. Sasa akachukua yale majani yake, alafu achukue na tangawizi, atanunua tangawizi kidogo, alafu achukue pilipili manga kidogo kama kiasi cha mkono, alafu achukue majani ya chai. Majani chai ni yale majani ya mchai chai, ndio majani ya chai atachukua. Baada ya hapo atakachokifanya, atatafuta chungu kimoja kizuri kikubwa, ataingiza kwenye chungu chake vizuri. Baada ya hapo ataweka motoni, atafunika, atatoa yale majani, atatoa ule itakavyokuwa imechemka imetengeneza mvuke, yule mtu atatolewa nguo, atafunikwa safari mbili tu. Halafu nyingine ataweka kwenye sufuria itatengwa, atakuwa anachemsha, anakunywa moja mara tatu kwa siku, anakunywa asubuhi, mchana, jioni, na kuoga. Hayo maji atakayokuwa amebaki amejifunika, anaenda kuoga moja mara tatu kwa siku, anaoga mara moja tu hayo maji ya chungu, basi atarudi katika hali yake vizuri na mwili wake utakuwa vizuri. Shukrani sana, endelea kusubscribe channel yangu, nitawaleteni masomo na vitu vingi sasa hivi. Endelea kuwa makini na mimi.